Labda siku ile ya mechi ya kwanza, labda ulikuwa unajipangaje wewe kama mshabiki sugu?
Nilikuwa najipanga kivyovyote vile, lazima ushindi ni lazima.
Au sio? Ilivyotokea matukio kama yale au changamoto kama zile, ulijisikiaje kama mshabiki sugu?
Yaani siku ile ni hivyo tu. Marefa wetu wa kambini sijui kama wakoje. Angefanyaga maamuzi mazuri. Yaani mechi siku ile tulikuwa tumelalisha.
Au sio? Labda kama ile mechi ungekuwa umeshinda, ungekuwaje kama Maji?
Yaani vibe kama zote.
Lakini huyo
Leo hivi na vibe, maana na imani lazima de ilale.
Au sio? Ila labda sasa niseme kwa namna moja ama nyingine, Bilombe wako 9, mnashindaje lakini?
Ndio tutaonesha kama tunajua kucheza. Tupo 9 na tutawapiga.
Uchani mwingi.
Yaani Lazima.
mnazingatia. Lakini labda ulibahatika kuona exclusive interview kutokea Ga Power, labda mashabiki wa D1 ambao walivyojinadi D1 walivyojinadi kuzungumzia kwamba ushindi lazima, na misimu miwili misimu mitatu toka miaka mitatu ambayo imepita, ile misimu ambayo ilipita before wanawashinda nyewe zidi ya Bilombe na D1 wanashinda kuwa kwa wa kwanza. Nyewe labda unaweza kuzungumziaje kuhusiana na hiyo nafasi?
Mimi naweza nikazungumza hivi, wakae kimya, watulie, wasijitape. Mpira ni dakika 90, ndio tutajua mshindi ni nani. Wakisema rekodi na wazidi kutoka hapa na Kongo kwa mwendo wa mlemavu.
Mwana mlemavu, ukizungumzia mwana mlemavu unazungumziaje? Labda tuamini kwa nafasi nyingine
Anatembea kwa kutambaa.
Au sio? Labda mechi ya leo ambayo imefikia hatua hii, labda Maji, kwa hii mikiki mikiki ambayo inafikia hapa, tunajua kwamba goalkeeper amepata ready, kukaingia goalkeeper mwingine tukatoa mchezaji. Labda wewe unajiamini vipi kuhusiana na kabla ile mechi ambayo ulikuwa unajiamini, hii sasa hivi unajiamini vipi?
Mimi najiamini nipo vizuri tu, maana wachezaji wangu wanajituma. Kipa mwenyewe alotoka ni sawa sawa na aloingia.
Okay.
Wapo vizuri wote. Mimi imani yangu ni kwamba tutawapiga tu na tupo 9.
Au sio? Kwa naamini kwamba zidi ya Bilombe kwamba kuna wachezaji au tuseme kwamba wachezaji hata kama akipigwa redi moja, lakini nafikia hatua fulani Bilombe ilikuwa na umoja wapo wa opportunity ya kushinda hiyo mechi, kwa sababu nakumbuka kuna mechi ambayo iliyopita ilichezwa pale kwenye uwanja wa MA, mlikuwa mko 9, Leki alipigwa redi na mkashinda hiyo mechi kwenye magoli ya mapenalty. Lakini sasa hivi mko 9, lakini hatujui kwamba utabiri utakuwa ni ule ule.
Utabiri lazima uwe ule ule. Maana sisi tukiwa 9 kawaida yetu waga tunapiga. So hiyo tu, hata hapa tuliwapiga ndo nani wale si ya timu imenipotea. Ndo timu gani jamani?
Nani ilikuwa ni mechi ya ambayo mlicheza kwamba na hapa na nani na mechi ambayo labda mimi mwenyewe sikumbuki, ambao mlikuwa mko 9
tena tukawapiga. Nakumbuka tena uwanja wa kule sijui ndo anaita Mkapa. Tena tulikuwa 9 tukawapiga. Sasa hii tushinde tutawapiga tu.
Zidi ya mashabiki ambao wanasema wa D1 wanasema kwamba lazima Bilombe ilale, wewe unasemaje?
Achana na Makolo FC.
Kolo FC.
Yeah.
Inamaanisha kipi? Inamaanisha nini?
Makolo tu
Makolo au Kolo ni dam dam.
Nani?
Lali dam dam kabisa, Bilombe leo mtashinda.
Lazima tushinde.
Na leo umevalia umevalia blue.
Lazima.
Pamoja na blue.
Yaani muda wote.
Na day 1 wanavalia njano pamoja na kijani.
Achana na rangi ya njegere.
Au sio?
Njegere ya kukobolewa. Ndio jezi zao.
Na labda leo Mama G mkafungwa, unazungumziaje na utajisikiaje?
Hatuwezi tukafungwa.
Au sio?
Kitu kufungwa ndo yani siwazi kabisa.
Una imani.
Maana najiamini kivyovyote vile, nipo 9 lakini nitawapiga tu hao 10.
Au sio? Tufanye kama betting fulani.
Haina shida.
Ukifungwa mimi unanifanyeje mimi? Unanipa zawadi gani?
Nataka nikupe nini?
Ile chochote ambacho unajisikia unipe zawadi.
Wewe mwenyewe ndo useme.
Kwa watazamaji wa Ga Power labda watasikia tu utanipa.
Mwenyewe aseme.
Mimi nataka unipe tu 5,000.
Haina shida, nitakupa.
Au sio?
Hela ninazo.
Au sio? Lakini leo ni uhakika.
Ni uhakika.
Ila mimi sikupi chochote, sikupi chochote mimi.
Haina shida. Maana mimi najiamini nitakupa.
Gigimana, unasikia mwenzako anavyoongea? Unasikia? Kwa hiyo ikana kwamba umejiamini muda wote kabisa, lazima mshinde.
Muda wote, muda wote.
Au sio?
Yeah, muda wote.
Lakini mashabiki wa Ga Power pamoja ambao wanafuatilia muda huu wanajua kwamba waliwahi kuwaona mashabiki wa Diwani na wakajua kwamba Diwani walizungumza nini. Je, nyinyi mashabiki wa Bilombe mnasema kwamba hata moyo 9 lazima mfuzu?
Ndio kawaida yetu. Kwa mimi nawapa kitu fulani, kwa wasubiri kitu kwa makini. Bilombe inashinda.
Au sio? Ila labda walisema kwamba golikipa ambaye umeingia sasa hivi ni golikipa ambaye Hajiwezi kivile. Unasemaje kama mshabiki wa Bilombe?
Anajiweza, maana sisi hatujawahi kufanya kazi na mtu ambaye hajiwezi.
Au sio?
Yeah.
Neno moja au pamoja, mnisogelee kidogo tu watatu wote. Neno moja la kushare na mashabiki wa Ga Power na mashabiki ambao tunafuatilia online hii hapa.
Mimi naweza nikamwambia kwamba wazidi kufuatilia Ga Power TV.
Okay.
Na wazidi kuitazama timu yetu ya Bilombe.
Okay.
Maana timu kubwa, timu ya kambi.
Okay. Okay.
Tunaitwa UN. Bila sisi hamwezi mkapokea chakula.
The legend of the camp.
Lazima.
Au sio?
Yaani hiyo ni ukweli.
Okay.
Wakae wakitulia, Bilombe kombe tunachukua. Hii tunapiga, tukikutana na Alliance tunapiga kombe tunachukua.
Au sio? Gigi.
Kama kawa tu.
Au sio?
Yaani sina kipingamizi. Yeah.
Au sio?
Yaani hivi nilikuwa safarini lakini nimeahirisha.
Okay.
Yeah, kwa sababu niache naona timu yangu pendwa Bilombe. Yeah.
Bila kusahau birthday ya mtoto wako.
Karibuni.
Au sio?
Ila kama una zawadi au ni keki, maana keki ipo.
Au sio? Okay, subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. This is Ga Power one more. BN ikiwa Chance Kivuruge, huyu hapa ni Mwamba the King OG, nilikuwa na mashabiki wa Bilombe. Kama kini nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada.
Tupa ndani mara tatu.
Bye bye, ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.